Baada ya Ayubu na marafiki zake kushindwa kuelewana kwa kile ambacho marafiki zake walimwona Ayubu kuwa ni mbinafsi, ni mtu asiye na kiasi, ni mtu anayejihesabia haki kupita maelezo, ni mtu ambaye anajiona yupo sahihi kwa kila jambo. Kwa marafiki zake walichukizwa sana na ile tabia ya Ayubu ya kujiona yeye ni bora sana, hata katika ushauri wanaomshauri wa kujiona yeye ni bora. Kwa hiyo marafiki zake walishindwa kabisa kumwelewa Ayubu. Lakini Ayubu pia alishindwa kuwaelewa kabisa marafiki zake. Aliwaona marafiki zake ni watu wasio na huruma, wasiojali madhaifu anayoyapitia, wasiojali mapito na magumu ambayo alikutana nayo, misiba aliyopitia, mambo magumu ambayo yalimkabili. Lakini wao wanamuona Ayubu ni mwenye dhambi, wao wanamuona Ayubu ni muovu na anatakiwa atubu. Kwa hiyo ilifika kipindi hawakuelewana kabisa kati ya Ayubu na wale marafiki watatu. Kumbuka marafiki hao watatu walikuwa ni Sofari Mnaamati, Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi. Baada ya kushindwa kuelewana kabisa, ndipo akatokea kijana mmoja anaitwa Baraka Mbuzi, ambapo huyu alikuwa ni mmoja wa marafiki wale wa Ayubu. Huyu alikuwa ni mdogo kiumri, hivyo aliwapisha wale marafiki wengine waliomtangulia kiumri waanze kuongea na Ayubu. Lakini hao waliotangulia kiumri walimshauri Ayubu vibaya. Ila alipoanza yeye kuongea, akawakemea wale marafiki zake Ayubu ambao walianza kuongea, ambao ni wakubwa zake sasa, kuwa hawapo sawa. Kwa nini wanalazimisha mtazamo wao ndo uwe sahihi? Kwa nini wanalazimisha kuwa Ayubu kakosea? Kwa nini wanamhukumu Ayubu? Wao ni wakina nani wa kumhukumu Ayubu? Kwa hiyo huyu Baraka anawakemea kwamba ninyi ni wakina nani mpaka mnamhukumu? Lakini baada ya kuwakemea vikali wale marafiki, ndipo anamgeukia Ayubu na anamkemea pia, anamwambia wewe Ayubu ni mwanadamu. Kwa nini wewe unajifananisha na Mungu? Kwa nini wewe Ayubu unajiona kana kwamba umeonewa? Kwa nini unajihesabia haki kupita kawaida? Kumbuka Ayubu alifika sehemu akasema, mimi ninaonewa kwa sababu sina sehemu ya kumshitaki Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu na ana uwezo wa kila kitu, anaweza akafanya jambo lolote, anaweza akaamua tu kunionea kisa tu yeye ni Mungu. Kama kungelikuwa na sehemu ambapo ningeweza kushitaki, basi ningeshitaki na ningesema hoja zangu, alafu kuonyesha kwamba mimi nina haki mbele za Mungu. Ningepeleka hoja zangu kama ingekuwa sehemu ya kushitaki, ya kusikilizwa, lakini sina. Kwa Mungu ameamua tu kuchagua kunionea. Yalikuwa ni maneno magumu. Kwa hiyo huyu bwana anamkemea Ayubu kwamba ameongea vibaya, yeye ni mwanadamu, anatakiwa anyenyekee mbele za Mungu, sio kujihesabia haki kiasi hicho. Maandiko yanasema Ayubu hakumkosea Mungu kwa maana ya kukufuru. Anaposema kukosea Mungu kwa maana ya kukufuru, yale majaribu yalikuwa yamekuja kwake ili akufuru, amkufuru Mungu, lakini yeye hakumkufuru, ila alijihesabia haki kiasi cha kwamba mpaka akamkosea Mungu kwa kule kujihesabia haki, kwamba Mungu, kwa sababu sina sehemu ya kukushitaki ndio maana unanifanyia vitu hivi. Lakini pia alifika sehemu ya kuilani siku aliyozaliwa, akasema ile siku ilaaniwe, kwa nini sikufa nikiwa tumboni kwa mama yangu? Alitamani hata bora angekufa akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa yale yalikuwa ni maneno mabaya ambayo Ayubu alikuwa anayaongea. Kwa hiyo huyu Baraka anamkemea Ayubu kwa yale maneno kwamba haya maneno sio sawa. Lakini pia wale marafiki zake wengine sio kila walichokiongea kilikuwa ni kibaya. Kuna baadhi ya vitu walivyoviongea vilikuwa viko sawa tu. Kwa mfano yule anasema Elifazi Mtemani, mjue sana Mungu ili uwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo kujilia. Ulikuwa ni ushauri mzuri tu, lakini alikataa zote kwa kuonyesha kwamba yeye anayo haki. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, Baraka akamkasirikia kwamba wewe umekosea sana, pamoja na yote unayoyapitia, ila haupo sawa. Baada ya Baraka kuongea sasa, ndipo Mungu anaamua kuongea baada ya Baraka kusema. Kumbe mtu anapokushauri ushauri mzuri, Mungu anaweza akatumia ushauri wake kuanza kusema na wewe kuanzia hapo. Baada ya Baraka kuongea, ndipo Mungu sasa na yeye anaanza kuongea. Sasa Mungu alikuja kwa namna ya tofauti sana, namna ya kushangaza sana. Alikuja kwa staili isiyo ya kawaida, staili ya upepo wa kisulisuli, staili ya kutisha, staili ya ngurumo na radi. Anaongea na Ayubu kwa mamlaka ya kiungu kwamba mimi ni Mungu, wewe ni mwanadamu tu. Sasa ninataka niongee na wewe, tuojiane. Wewe si una haki, tuojiane. Mimi nikuulize swali na wewe unijibu vizuri.
Ni mambo ya tofauti sana ambayo niliyasoma hapa na ni mambo ya kutisha sana. Mungu anauliza maswali ambapo ukiyapangilia yale maswali, ukayapangilia kwa hoja, unapata maswali kama 77 ambayo hakuna swali hata moja ambalo Ayubu alilijibu. Yaani hakuna swali hata moja lililojibika na nani? Na Ayubu. Sasa maswali haya ninakuletea kama yalivyo na nitakuorodheshea kuyaona na tutayachambua hapa katika kipindi hiki na video hii. Tutayaangalia maswali haya na Mungu alimuuliza na alikuwa na maana gani. Alafu tutaona ilikuwaje Ayubu alivyojibu, response yake ilikuwaje. Sasa usiondoke hapo ulipo. Jina langu naitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama hujasubscribe channel hii, basi usikubali kuwa nyuma na kupishana na mambo haya mazuri, na Mungu atakubariki. Maswali hayo ni kama ifuatavyo. Katika Ayubu kuanzia sura ya 38 mpaka ile sura ya 41. Anasema kwamba ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema. Unapoona anasema akamjibu katika upepo wa kisulisuli, inamaanisha alikuwa anaongea katika ile mbisho, katika ule ile tunajua sauti ya Mungu kuna wakati inakuja kwa upepo, kwa mabaragumu, kwa sauti nzito kama maji mengi, lakini wakati huo anapokuwa anaongea huwa mara nyingi maandiko yanaambatanisha sometime na radi. Kwa tunapoona akiongea kwa upepo wa kisulisuli, ujue upepo ulikuwa si wa kawaida tena wakati Mungu anaongea. Na alipokuwa anaongea akaanza na maswali haya. Swali la kwanza anauliza kwamba ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Mungu anauliza hapa, anayeatia mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa ni nani? Alafu anaendelea anasema hivi, jifunge viuno kama mwanaume. Wewe Ayubu si mwanaume, basi jifunge viuno sasa, maana nitakuuliza neno nawe uniambie. Anamwambia nataka nikuulize, yani kwa lugha nyingine nataka sasa tuhojiane. Wewe umesema unaweza ukahojiana na Mungu, sasa nimekuja sasa nataka tuhojiane. Sasa jifunge viuno, jifunge kiuno, alafu sasa jikaze, alafu tuanze kuhojiana. Sasa mimi nitakuwa nikiuliza, alafu nawe nataka unijibu face to face. Sasa anaendelea anasema hivi, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Anaelezea uumbaji kwamba wewe ulikuwepo, ulikuwa wapi? Haya, sema kama ulikuwa na ufahamu, kama ulikuwa na ufahamu ongea. Lakini anaendelea kuuliza swali lingine, anasema ni nani aliamrisha vipimo vyake? Kama unajua aliamrisha vipimo vile vya kujenga hiyo dunia. Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Unajua mafundi wanakuwaga na kamba wanapokuwa wanajenga, ufundi ule wa kizamani wanapima kwa kamba. Anasema hivi, ni nani aliyenyoosha hiyo kamba juu yake wakati anaiumba dunia? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Tunajua dunia ni duara na iko angani. Sasa misingi yake ilikazwa wapi? Na ni nani aliyeweka jiwe la pembeni? Anaendelea anasema hivi, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Au ni nani aliyeifunga bahari kwa milango, hapo inapofurika kana kwamba imetoka tumboni? Na alipofanya wingu kuwa vazi lake na giza zito kuwa nguo ya kuifungia. Nikaagiza amri yangu, nikaweka makomeo katika milango, nikasema, ukifika hapa lakini hutapita, na hapo mawimbi yako ya nyetayo yatazuiliwa. Hapa anamaanisha kwamba wewe ulikuwepo wapi ambapo yeye anaiumba bahari, na kwamba pamoja na kwamba bahari inakuwa na nini? Inakuwa na mawimbi mazito, mawimbi makubwa, Yale mawimbi makubwa yote ambayo yanakuwepo katikati ya bahari, yanapofika ufukweni, Mungu anasema nimeweka mlango kwamba hapa huu mpaka usivuke. Kwa hiyo yale maji yatafanya fujo huko, lakini akifika pale hayavuki. Kwa hiyo anamuuliza wewe ulikuwepo, ulikuwa wapi? Lakini anaendelea na maswali mengine. Anasema kwamba je, anaendelea hapo. Unajua ninaposoma hapa waga ninafurahi sana wakati fulani, lakini kuna wakati huwa natafakari sana. Anasema hivi, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Yaani wewe ushai kuiamuru asubuhi kwamba asubuhi ije tangu ulipoanza, tangu siku zako zilipoanza?
Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kushika miisho ya nchi, na waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo? Anamuuliza kwamba umeshawahi kuongea na asubuhi kwamba asubuhi njoo. Alafu kuna mipaka yake asubuhi. Tuendelee hapa, anasema hivi. Swali lingine anaendelea hapo, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo, yani kwamba ile asubuhi kuna wakati Mungu anaiamrisha kwamba hii asubuhi hii waovu hawa hawataiona. Kwa je, wewe ushawahi kufanya kitu kama hicho? Anaendelea anasema hivi, ubadilika kwa mfano wa udongo chini ya muhuri. Vitu vyote hivyo vinatokea kama mavazi, nao waona nuru uzuiliwa isiwafikie, na mikono ulioinuka uvunjika. Anaendelea swali linalofuata, anauliza, je, umeziingia chemichemi za bahari? Kumbe baharini chini Mungu alitengeneza namna yake. Anasema, je, umeziingia chemichemi za bahari au umetembea mahali pasiri pa vilindi? Huko ndani kabisa baharini. Je, unajua sasa hivi watu wanashuka kule kwa sababu ya vifaa, ila kipindi cha zamani cha kina Ayubu walikuwa hawawezi kuzama ndani mule mwa bahari. Je, umefunuliwa mlango wa mauti? Sasa hili ni swali lingine zito sana ambalo analiuliza hapa. Je, umefunuliwa mlango wa mauti au umeyaona malango ya kuzimu? Kumbuka wanadamu wote waliandikiwa kuzimu na mauti mpaka kipindi cha Kristo Yesu, ambaye yeye ndiye mtu aliyeweza kufunguliwa milango ya kuzimu, huyo Kristo peke yake, na kutoka. Hasa Mungu anamuuliza Ayubu, je, umeshawahi kuyaona malango ya kuzimu? Anamuuliza, umeyafahamu mapana ya dunia? Aya, sema ikiwa unajua hayo yote. Mungu anamuuliza, vipimo vya dunia unavijua? Mapana yake unayaelewa? Niambie kama hayo yote unayajua. Iko wapi njia ya kufikia makao ya nuru? Yaani ile njia ya kufikia. Unajua wanasayansi wanasema mwanga wa jua unatembea kwa kasi sana kuliko kitu chochote duniani. Yaani hakuna kitu chenye kasi ulimwenguni kama mwanga wa jua. Sasa hapa anauliza hivi, iko wapi njia ya kufikia makao ya nuru? Anaendelea, na giza pia mahali pake ni wapi? Yaani mahali pa giza ni wapi? Upate kuiwekea anasema hivi, upate kuipeleka hata mpaka wake, upate kuelewa mapito ya kuiendea nyumba yake. Kwa hapa anaelezea kwamba kuna mpaka kati ya nuru na giza, upo mpaka katikati ya nuru na giza. Kwa hiyo anamuuliza, je, unajua mpaka wa nuru na giza? Unajua sisi watu wengi hatujui hivi vitu, lakini tunapoenda gizani tukawasha taa tunakuta mwanga umetokea, lakini tukizima giza linaendelea. Sasa je, mpaka wa nuru na giza ni upi? Je, unaujua? Hapa anaelezea sana sana ule usiku na mchana. Anaendelea, anamwambia wewe ukosi kujua, maana ulizaliwa wakati huo. Yaani sasa hapa Mungu anamuonyesha kwamba Ayubu wewe si kitu. Anamwambia wewe ukosi kujua, maana ulizaliwa wakati huo, na hesabu ya siku zako ni kubwa. Kwamba Ayubu, wewe si unaishi una miaka mingi, wewe si una akili nyingi, wewe si ulizaliwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo utakuwa unaelewa mambo haya, nijibu haya maswali yangu kwa sababu wewe si unajua sana. Wewe si ulizaliwa kipindi mimi naumba. Haya, nataka tuendelee kujibizana. Sasa kumbuka hayo maswali yote ambayo yameulizwa hapa, halijajibiwa hata swali moja. Na Mungu anapokuwa anaongea katika hali ile, mwanadamu anakuwa yani kama niseme kama nini? Anakuwa ni kama barafu, yani anayeyuka. Yani hauwezi ukasimama mbele za ghadhabu ya Mungu, hauwezi ukasimama mbele za Mungu akiwa katika utukufu wake. Hichi ndicho kitu ambacho kinamtokea Ayubu, na Mungu anaendelea kumuuliza maswali mfululizo. Anaendelea kuuliza tena, anasema hivi, je, unazijua ghala za theluji au umeziona ghala za mvua ya mawe? Sana elezea uko juu mbinguni, kwa maana huko mbinguni, huko mawinguni, maana huko kunakuwa na mvua inaponyesha zinatoka juu, kwa kule juu kuna kuaga sometime na barafu. Kwa ndo anamwambia, je, unajua ghala zake, kwamba hizo barafu zinahifadhiwa fadhiwaje huko angani? Jinsi ambavyo barafu zinahifadhiwa. Na umeziona ghala za mvua ya mawe na alizoziweka akiba wakati wa misiba, siku ya mapigano ya vita. Kwa hiyo Mungu kumbe katunza, kuna vitu kavitunza huko juu kwa ajili ya maafa.
Kuna wakati fulani wanadamu wanakuwa wanafanya dhambi sana, kwa hiyo Mungu anasema ngoja niwaadhibu. Anaweza tu akatumia mvua ambayo maghala yake yako huko juu angani, alafu mafuriko yakatokea duniani kama fundisho kwamba nyinyi uovu wenu umekuwa mkubwa. Kwa anamuuliza, je, unajua hizo ghala zilipo huko juu zinahifadhiwa hifadhiwa vipi? Anaendelea, je, nuru hutengwa kwa njia gani? Au upepo wa mashariki utawanywaje juu ya nchi? Yaani jinsi upepo unavyotoka mashariki vile unatawanywa tawanywa vipi ukamfikia kila mtu. Akapata upepo akasema leo kuna upepo mtamu. Je, unajua jinsi upepo unavyotawanywa tawanywa? Anaendelea kumuelezea. Yesu anasema katika kitabu kile cha Yohana kwamba hakuna ajuaye upepo unapotoka na ila tu mtu na unapokwenda, ila tu mtu anauhisi kwamba hapa kuna upepo. Kwa sasa ndo huyu anaulizwa kwamba je, unajua njia za upepo unavyotawanywa tawanywa? Lakini anaelezea ni nani aliyepasua mifereji kwa maji ya gharika. Sasa anarudi katika gharika lile kwamba mifereji ilikuwa inapasuka, maji yanatoka chini yanawagarikisha watu kipindi cha Nuhu. Anakwambia au njia ya umeme wa radi. Njia ya umeme wa radi, yani ile radi. Unaifahamu njia yake inapita pita vipi? Ijapokuwa sasa hivi teknoloji imekuwa juu, tunajitahidi kufanya nini? Kutafuta majibu ya maswali haya, na baadhi ya maswali haya teknoloji zinatusaidia, lakini bado mambo haya Mungu mwenyewe yanaonyesha kwamba ni mkubwa, ni Mungu wa kutisha na kuogofya. Anaendelea anasema hivi, je, waweza kuziongoza sayari wakati wake? Sasa hili nalo ni jambo. Anamwambia, je, unaweza kuziongoza sayari kwa wakati wake? Unajua kila sayari ina njia yake, tunaelewa hilo. Kila sayari ina njia yake, hata dunia yetu ina njia yake inayopita na inajizungusha katika muhimili wake ikilizunguka jua. Na sasa sayari zipo nyingi, ijapokuwa wanasayansi wanasema ziko kubwa zile 9 zinazojulikana, lakini ziko zaidi ya mamilioni wanavyosema ya science na ya nini ya sayari. Sasa hebu imagine hii sayari zote ziko hewani lakini hazigongani, na zote zina move, zinatembea, hazigongani. Kila sayari inayo njia yake. Kwa hiyo anamwambia, je, wewe ulishawahi kuziamuru, ushawahi kuziongoza sayari kwa wakati wake? Yaani kila sayari iende kwa njia yake. Kumbe Mungu ndo amevishikilia vitu vyote hivyo, anavioperate. Kwa hiyo unaposema Mungu anakuonea, usifikiri Mungu hana kazi. Anazo kazi nyingi kubwa nzito. Anamuonyesha tu Ayubu kwamba yeye Mungu ni mwenye akili, ni mwenye hekima, ni mwenye kujua vyote. Ndo anamuuliza, wewe unaweza kuongoza sayari au unaweza kuongoza dubu na watoto wake? Je, unazijua amri zilizoamriwa mbingu? Kumbe mbingu na yenyewe ina sheria zake, imeamriwa na inamtii Mungu. Anaongea, je, unajua amri zilizopewa mbingu? Waweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya dunia? Unaweza ukathibitisha mamlaka ya mbingu juu ya dunia? Waweza kuinua sauti yako mpaka mawinguni? Hebu fanya tu na wewe mwenyewe mazoezi kwamba upige kelele ifike mpaka mawinguni kama unaweza. Anamwambia wewe unaweza ukainua sauti yako toka mawinguni, lakini Mungu anasikia kutoka mawinguni, ijapokuwa sauti yako huwezi ukainua mpaka huko. Anamuuliza, ili wingi wa maji ukufunikize, waweza kuutuma umeme nao ukaenda ukakwambia sisi tuko hapa? Yaani anamaanisha radi, kwamba unaweza ukaituma tu radi ikaenda afu ikaja ikakupigia magoti kwamba tuko hapa. Ni nani aliyetia hekima moyoni? Au ni nani aliyetia ufahamu rohoni? Kwa hiyo Mungu sana anataka kumfundisha hapa Ayubu kwamba ni nani aliyetia hekima moyoni au ni nani aliyetia ufahamu rohoni? Kwa hiyo kumbe Mungu ndiye anayewapa watu akili, ndiye anayewapa hekima, ndiye anayewapa ufahamu. Ni nani awezaye kuyahesabu mawingu kwa hekima? Au ni nani awezaye kuzimimina chupa za mbinguni wakati wa mavumbi ya gandamanapo, madongoa hushikamana pamoja? Je, utamuinda simba mke kwa mawindo? Anaelezea hapa naye anasema utamuindia simba mke mawindo? Yaani je, utamsaidia simba kumuindia, yani kumuindia mawindo? Au utashiba njaa ya simba, utashibisha njaa ya simba wachanga? Hapa anataka kumfundisha Ayubu kumbe hata yeye ndiye anayewapa chakula hadi wale simba, anayewafanyia mawindo, ijapokuwa wanawinda wenyewe, lakini Mungu ndo anawalisha. Anasema hivi, waoteapo mapangoni mwao, wakaapo mafichoni wapate kuvizia. Ni nani Aliyempatia kunguru chakula makinda yake yanapomlilia Mungu na kutangatanga kwa kutindikiwa chakula? Kumbe kunguru nao wana dua zao, wanaomba kwa Mungu kwa andiko hili kwamba makinda yapo yanapomlilia Mungu. Kuna wakati makinda yanamlilia Mungu, kwa Mungu anawapa chakula hadi kunguru. Sasa wewe je, unajua ni nani anayewapa kunguru chakula? Aise, haya ni maswali yameulizwa katika sura ya 38.